E bwana, ni wasaa kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani kubwa zaidi, ili usipitwe na habari zetu, basi na kuomba gusa neno subscribe ili ujisajili moja kwa moja na chaneli ya habari za michezo na burudani. Na wewe ambaye ni mara ya kwanza unatazama chaneli hii, basi na kuomba gusa neno subscribe ambalo litakufanya usipitwe na habari zetu zote za kimichezo, kwa sababu ukishagusa neno subscribe utakuwa umejisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo, yaani notification katika simu yako ya mkononi. Hivyo na kusi subscribe ili uwe mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani. E bana, kumbuka tunaelekea dirisha dogo la usajili la Januari ambalo natarajiwa kufunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Hivyo baadhi ya virabu vipo katika kuangalia wachezaji ambao watawaongeza ama wataboresha vikosi vyao kuelekea dirisha dogo hilo la Januari. Kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwa kocha mkuu Fadlu Davids, yeye bado hajapoa kabisa juu ya kikosi chake na hataki mchezo wowote, yuko serious kweli kuhakikisha kwamba anasuka kikosi ambacho atakwenda kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho pamoja na ligi kuu ya NBC. Hivyo yuko serious sana kulitumia dirisha dogo la usajili kwa ajili ya kusajili wachezaji kuelekea mashindano ya kimataifa. Kumbuka Simba wanashiriki michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho hatua ya makundi. Hivyo Fadlu Davids yupo katika maboresho ya kikosi chake kuelekea dirisha dogo la usajili. Kumbuka ripoti ambayo alitoa Fadlu Davids kwa uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kuongeza nyota wapatao watatu wakiwepo beki wakati, kiungo mshambuliaji pamoja na namba 9 ya mwisho. Hivyo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwa kocha mkuu Fadlu Davids wapo katika mipango ya kuinyemelea saini ya Ibrahim Saki mwenye umri wa miaka 20 tu kutoka klabu ya US Gorée ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini pale Senegal, na Ibrahim Seki ni miongoni mwa wachezaji ambao wameorodheshwa katika kikosi ambacho kinafuzu kucheza ambacho kitakwenda kucheza michezo miwili ya kufuzu AFCON 2025. Mchezo huo watacheza dhidi ya Burkina Faso. Hivyo klabu ya Simba imempa scout wao jina la pili la kiungo mshambuliaji Ibrahim Seki mwenye umri wa miaka 20 tu, huyu akiwa ni raia wa Senegal ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya US Gorée huko nchini Senegal. Kiungo huyo matata kabisa ni chaguo la kocha Fadlu Davids kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ni habari za moto moto kabisa kwamba Simba tayari Fadlu Davids ameshapata jina la pili la kiungo mshambuliaji raia wa Senegal, na si mwingine huyu ni Ibrahim Seki anayekipiga katika klabu ya US Gorée ambaye ameitwa katika timu ya taifa ya Senegal ya katika ile michezo miwili ya kufuzu AFCON 2025 na ambapo watacheza mchezo wa kwanza dhidi ya Burundi na Burkina Faso. Basi hiyo ni habari ambayo inawahusu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kocha Fadlu Davids kuhitaji saini ya kiungo mshambuliaji Ibrahima Saki ambaye mwenye umri wa miaka 20 tu.
Ambaye anakipiga katika klabu ya US Gorée na ni miongoni mwa nyota wa Kisenegali ambao wamejumuishwa katika timu ya taifa ya Senegal ambao inajiwinda na michezo miwili ya kufuzu AFCON, mchezo wa kwanza dhidi ya Burundi na mchezo wa pili dhidi ya Burkina Faso. Hivyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwa kocha Fadlu Davids yupo serious sana kwa kwamba anasaka nyota ambao watawasajili katika dirisha dogo la usajili la Januari. Basi Fadlu Davids amedondokea kwa kiungo mshambuliaji raia wa Senegal Ibrahim Seck mwenye umri wa miaka 20 kutoka katika klabu ya US Gorée ambao skauti wa Simba anaifuatilia kwa ukaribu kabisa saini hiyo ya nyota huyo kuhakikisha kwamba anatua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili. Basi hizi ni habari ambazo zinamhusu kocha Fadlu Davids kushusha kiungo Msenegali Ibrahimu Seck mwenye umri wa miaka 20 tu ambaye anakipiga katika klabu ya US Gorée huko nchini Senegal. Ni miongoni mwa nyota ambao wamejumuishwa katika kikosi cha Senegal cha timu ya taifa ambacho kinajiwinda na michezo miwili ya kufuzu AFCON dhidi ya Burundi na dhidi ya Burkina Faso. Basi hizi ni habari njema kabisa kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kocha Fadlu Davids kuhitaji huduma ya mshambuliaji Ibrahim Seck kutoka katika klabu ya US Gorée mwenye umri wa miaka 25 tu, na pia ni moja kati ya wachezaji ambao wamejumuishwa katika timu ya taifa ya Senegal ambayo inajiwinda na michezo miwili ya kufuzu AFCON 2025. Basi hizi ni tips kutoka pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ama hii ni habari nakupa mtazamaji wa channel hii ya habari za michezo na burudani, ni kwamba Fadlu Davids anatarajia kumshusha Ibrahim Seck, kiungo mshambuliaji kutoka katika klabu ya US Gorée, na pia ni moja kati ya nyota ambao wamejumuishwa katika timu ya taifa ya Senegal kwa ajili ya michezo miwili ya kufuzu AFCON 2025 dhidi ya Burundi na dhidi ya Burkina Faso. Hivyo ni nyota ambaye anatarajiwa kutua katika viunga vya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama hujasubscribe basi nakuomba gusa neno subscribe ili usiweze kupitwa na habari hizi moto moto za kimichezo. Kumbuka tunaelekea dirisha dogo la usajili, hivyo mambo ni mengi, mambo yanazidi kupamba moto. Dirisha dogo la usajili la Januari natarajiwa kufunguliwa Disemba 15 mpaka Januari 15. Hivyo tayari kocha wa Simba Fadlu Davids ameshaanza maboresho ya kuleta vifaa vyuma kweli, mashine kweli kweli, kuhakikisha kwamba anakuwa na timu imara. Kumbuka Simba wako hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, hivyo wanataka waingie wako serious furu mkoko kuhakikisha kwamba wanafika hatua za juu katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Kama hujasubscribe basi nakuomba subscribe ili ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Kama utakuwa umesubscribe basi subscribe ili ujisajili moja kwa moja na channel ya habari za michezo na burudani.